Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ziara za viongozi wa kitaifa nje zimekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, wa kisiasa na kiuchumi kati ya Tanzania na nchi rafiki. Na kutokana na matunda yanayopatikana kupitia ziara za viongozi wa kitaifa, Wizara imeendelea kushauri mamlaka kutembelea nchi za kimkakati kwa kuzingatia maslahi ya Tanzania katika nchi husika. Viongozi wetu wa kitaifa tayari wamefanya ziara katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na zile za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Na ni katika muktadha huo mwezi Mei 2021 Wizara iliratibu ziara ya kikazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya, ambapo pamoja na mambo mengine alifanikiwa kutanzua vikwazo vya kibiashara visivyo vya kiforodha NTBs vilivyokuwa vikiwakabili wafanyabiashara wakiwemo waliokuwa wakisafirisha mahindi kwenda Kenya. Mheshimiwa Naibu Spika, Kenya ni miongoni mwa wanunuzi wakubwa zaidi wa mahindi ya Tanzania kutokana na sifa zake, ubora wake na bei yake nzuri. Hali kadhalika pia wizara iliratibu ziara ya Mheshimiwa Rais Samia nchini Burundi, Rwanda na Uganda, ambapo pamoja na mambo mengine na Mheshimiwa Rais alitumia fursa hiyo kutafuta pia masoko ya bidhaa za mazao kutoka Tanzania ikiwemo mpunga na maharage. Aidha, katika ziara ya Burundi, Mheshimiwa Rais aliongozana na ujumbe wa wafanyabiashara ambapo kulifanyika kongamano la biashara kwa lengo la kukuza wigo wa biashara kati ya Tanzania na Burundi. Asante sana Mheshimiwa ni Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri na zaidi nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Hata hivyo, nina swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wakulima wale mpaka sasa hivi tunavyoongea bado mazao ya mahindi na mpunga ni mengi sana, na kwa kuwa wanaelekea msimu mpya wa kilimo na bei ya mbolea iko juu na wengine wanashindwa kufanya marejesho ya benki, je, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana nami kwamba muda umefika sasa wa kuunda task force maalum ya waheshimiwa mawaziri, pengine ikijumuisha na baadhi ya waheshimiwa wabunge wa kamati za sekta husika, ili waende mahususi kutafuta masoko kabla ya msimu mpya wa kilimo? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Mbarouk, majibu.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, ni mpongeze Mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyofuatilia upatikanaji wa masoko ya bidhaa ikiwemo mchele na mpunga na mahindi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ninakubaliana na wazo la Mheshimiwa mbunge kwa kuunda hiyo task maalumu kwa ajili ya kutafuta hayo masoko. Na lakini pia Mheshimiwa Spika, ninaomba kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba juhudi nyingi sana hivi sasa zinachukuliwa na serikali katika kutafuta masoko ya bidhaa hizo. Hivi sasa ninavyosema, kuna timu ya Wizara ya Kilimo ambayo iko nchini Komoro mahsusi kwa kutafuta soko la bidhaa ya mchele na ni mahindi. Na lakini pia ni juzi tu timu hiyo ilitoka South Sudan kwa nia hiyo hiyo ya kutafuta soko la mahindi na mpunga. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba TanTrade wana utaratibu maalumu wa kuwasiliana na balozi zetu ambazo ziko nje mahsusi kwa ajili ya kutafuta soko kwa bidhaa za Tanzania ikiwemo za mpunga na mahindi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kutokea Msekwa, Mheshimiwa Rita Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la masoko liko pia katika mazao mbalimbali nchini, na kwa kuwa sasa hivi ni lini serikali itaona umuhimu wa kuweka kitengo cha kutafuta masoko katika balozi zetu ili kiweze kushughulikia tatizo la masoko katika mazao mbalimbali nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mbarouk, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ninaomba kujibu suala la Mheshimiwa Rita Kabati kama ifuatavyo. Hivi sasa Mheshimiwa, hivi sasa tayari ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeunda idara maalum ya Economic Diplomacy kwa ajili mahsusi ya kutafuta masoko ya bidhaa zetu. Asante sana Mheshimiwa Spika.